0653 231 352. Unaweza ukapiga simu hiyo 0653 231 352. Piga simu, unaweza ukauliza swali wakati mwanasheria anaendelea. Kwa hiyo Rafa, unajua Mariam Naendo anashtuka hapa.
Sawa.
Anashtuka kwamba mapenzi yanaweza kampeleka katika eneo ambalo likamkaanga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huyo mwanaume ambaye atakaa na Mariam, afu Mariam ndo kachukua mkopo na uwanja na nyumba, huyo mwanaume akaenda akaoa Simiyu.
Haswa.
Ikitokea Mungu akamchukua, yule mwanamke wake aliyemwoa kule Simiyu anaweza akafungua kesi ya kuchukua hizi mali na akashinda.
Kwa sababu ni mwanandoa anaweza kuchukua, tayari ana cheti cha ndoa, yule ni mume wake, kwa hiyo na zina jina la mume wake.
Kiadadi.
Hapa najifunza kitu.
Yeah?
Kuna kitu najifunza.
Sasa
Unajua kuna marafiki zangu mimi wana uchumba sugu. Miaka 7, watu miaka 8 wanaishi pamoja.
Unajua ananikumbusha malaria sugu. Ushakutana malaria sugu? Malaria sugu ndugu yangu haikuachi. Kwa watu wana uchumba sugu kama UTI sugu.
Kama UTI sugu tu.
Kwa kuna raia na uchumba sugu.
Wana uchumba sugu, alafu wanaishi pamoja.
E bana, hebu tusikie na huku za asubuhi bana. Karibu. Hello. Hello. Salama kabisa. Hapa nadhani hapa mwite phone.
Au jaribu ya Dar es Salaam.
Naam, naam.
Nilipenda nilikuwa nasikia hapa kwenye redio yenu sasa hivi. Nimesikia sana kwa kweli, japo yalomkuta ilikamata hayo pengine wengi sheria amejui. Sasa mimi nataka nikuulize mwanasheria aweze kunisaidia kusaidia jamii.
Uliza swali lako tafadhali.
Kuna ile hali ya kwamba wewe una mke wako, mmeanza maisha, hamna chochote, katika kuishi kwenu mkajaliwa kupata mali, mmejenga nyumba labda au mna gari, lakini kwenye kujenga ukaona mmekaa na mwenzio ukajadili kwamba mke wangu sisi tuna watoto au tukiendelea kupata watoto, sasa tutengeneze kitu ambacho watoto wetu kesho watafaidika. Kwa hiyo tupo watoto, ukajenga na nyumba, ukaona kwenye ile hati ya nyumba mwandike majina ya watoto wenu. Kesho na kesho kutwa itatokea mgongano wa familia au wa ndoa baina nyinyi wawili, ile haki ya mali inakwenda upande gani au inakuwa vipi?
Asante sana, umesikika ndugu yangu.
Asante sana.
Shukran, shukran. Majina ameandika watoto. Mjibu hilo wakati tunaendelea kuongea.
Naweza kusema kwamba watu wengi wanafanya hivyo, na tukumbuke kwamba
Ambao hawajaoana. Ambao yani wanaishi pamoja hawana ndoa.
hawana ndoa inategemea, kwa sababu kuishi pamoja pia sheria imetambua kwamba ni zana ya ndoa. Kuna swala ulisema mwanzoni, kuna watu wanaishi kwa mazoea kwamba inafikia sehemu sasa jamii na watambua kwamba tuna walaki ni kwamba huyu ni mume na mke, kwa sababu wanaishi chini ya chumba kimoja na ndio wanaishi kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo inaitwa presumption of marriage chini ya sheria ya ndoa, kwamba ni zana ya ndoa, lakini mpaka pale itakapothibitishwa kwamba hii sio ndoa. Kwa minajili hiyo watu wakichuma mali kwa pamoja kwa wakati huo, maanake sheria inatambua mchango wao, lakini sheria pale iliwekwa kile kifungu kwa ajili ya kumlinda mwanamke na mtoto. Kuna watu wengi wanaishi kwa mazingira hayo, kwa sababu mkishaishi miaka miwili tayari mtu ameshapata ujauzito na mmepata mtoto.
Yes.
Sasa yule mtoto anakwenda wapi? Ndio maana sheria iliwekwa kwa lengo la kumlinda mama na mtoto, kwamba mmeishi katika kipindi cha miaka sio chini ya miaka miwili, kwa mtatambulika kama ilikuwa kama ni ndoa, ni dhana tu tulizania kwamba ni ndoa. Kwa minajili hiyo hata zile mali mzochuma zinaweza kugawanywa sasa kwa usawa kwa yule mwanamke kwa lengo la kumlinda mtoto. Kwa matunzo ya mtoto na kile kilichopatikana kwa ajili, yani lengo linakuwa ni kumlinda mtoto. Kwa ni dhana ya ndoa.
Kwa hiyo kuandika jina la mtoto ni ujanja fulani hivi unasaidia.
Ya, kuandika jina la mtoto ni zuri kwa sababu mwisho wa siku watu wakishakuwa wametengana, automatic hata kama baba akifariki au mama, zile mali wanufaika huwa ni watoto.
Kwa hata mahakamani hata mkiishi pamoja akaenda kuoa huko, mahakama itasema mali kaandikishwa mtoto.
Yes, zinabaki au na chako zinabaki kwa watoto.
Kwa hiyo wewe mwanamke huko huna chako. Umesikia Mariam cha kufanya?
Subiri kwanza hapo hapo mwanasheria.
Naam.
Mimi naomba anifungue akili kidogo. Labda mmeishi hamjazaa.
Kama hamjazaa mnaishi kama mke na mume au
Tunaishi kama mke na mume miaka 2 3.
Alafu tumechuma mali kama hivyo ikatokea tumetengana, tunatakiwa tufanye nini?
Hapo hakuna ndoa. Lakini niseme kuna wanandoa wanaishi zaidi ya ambao wamefunga ndoa kabisa na inatokea hawajapata mtoto. Kwa hiyo kama imetokea mazingira kama hayo, mwanaume labda amefariki, kwa namna moja au nyingine zile mali sheria inasema mwanamke atagaiwa na yule mgao ambao ulikuwa watoto unaenda kwa mama mzazi wa mwanaume.
Hiyo ni kwa wale ambao hawajafunga ndoa.
Naam.
Okay. Na kwa wale ambao labda imetokea mwanaume akaja akafunga ndoa na mwanamke mwingine, hiyo inakuwaje kisheria?
Kama amefunga na mwanamke mwingine, sheria iko pale kwa ajili ya kumlinda mtoto. Kwa hiyo hata kama hana mtoto bado ana sehemu yake ya mgao, kwa sababu mmetumika wote. Kuna kitu kinaitwa joint effort, yani mchango wa mwanamke ule wa moja kwa moja. Kuna kesi maarufu ya Bihawa Mohamed ambayo ilielezea kwamba mchango wa mwanamke katika masuala ya ndoa ni pamoja na kazi za nyumbani, ya mapenzi, kumpa faraja na vitu vinginevyo.
Okay, kwa hiyo na vile pia vinajumuishwa.
Yeah. Wanawake wengi sana wamekuwa leo hii, wanaume niseme, wamekuwa wakitumia ile zana kusema kwamba mali hizi nimezipata mimi mwenyewe kwanza, eh?
Yeah.
Lakini kwa namna moja au nyingine mtu hawezi akapata zile, kama walikuwa wamefunga ndoa ni wanandoa.
Halo?
Bado mali zinabaki kwamba ni mali za ndoa.
Yo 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 yo, shwari. Karibu kwa swali bwana. Unaitwa nani?
Bwana, naongea na Juma Matias, niko maeneo ya Chanika.
Haya, mwanasheria nakusikia Juma Matias. Juma.
Swali langu.
Hey.
Mfano mimi labda ndo nilikuwa na jenga peke yangu. Nyumba yangu ikaishia kwenye sehemu kama ya linta. Hapo ndo nikapata mke. Huyo mke alipokuja akaikuta nyumba yangu imeishia kwenye linta, tukaendeleza wote kwenye kujenga hapo. Baadaye kwenye mgawanyo inakuwaje hapo? Kwa sababu mimi inaonekana nilitoka kwenye msingi mpaka kwenye linta, lakini ikaja tumeendeleza wote. Baadaye inapofikia swala labda la kuhusu mgawanyo wa mali na
Juma, kwa nini unauliza na kwaje? Kwani mmeachana? Au una predict? Una beti? Kwani mmeachana?
Sasa tunatolea mfano.
Unauliza mfano. Likitokea. Okay. Bana Juma anajihami. Eti haya Juma anakujibu. Anakujibu.
Mimi niseme kama alivyosema.
Anakujibu. Ndio, ulikutwa kwenye linta, sawa. Haya. Bimdada kamkuta Juma kwenye linta. Juma bana anajiuliza, sasa mzee itakuwaje yule msingi nilivyo. Asante Juma.
Kama nilivyotoka kusema sio muda mrefu ni kwamba tayari kama yeye yule amesema ni mke wake na amemkuta kwenye linta, hata angemkuta yuko kwenye msingi, jambo ni lile lile kwamba tayari mmeshirikiana na huyo mwanamke. Kwa namna moja au nyingine kuna joint effort, mchango wa pamoja wa wewe mwanaume na mwanamke. Sio lazima alete simenti pale, sijui.
Kwa hiyo akukute bati, akute chokaa, Yani kifupi tunasema hivi Mariam, jambo ni lile lile.
akute bati, basi.
Lakini nilichofurahia kuhusiana na hiyo sheria kwamba hata ukikutwa tayari una nyumba yako, si ndio? Au nimeelewa vibaya?
Kuna sheria ya ndoa kupitia kifungu namba 58, 59 na 60 imeeleza mazingira yale kwamba kuna mali ambazo zinakuwa mwanaume au mwanamke amezipata kabla ya ndoa.
Ndio.
Inaitwa property acquired before marriage. Yaani kuna mali unamkuta mtu tayari anazo. Kwa zile haziwezi kuwa moja kwa moja sehemu ya mgao.
Yani
lakini zile ambazo mmeanza kuchuma wote
kwa pamoja.
Sasa kwa mfano nyumba yangu yote imeisha yote. Afu siku moja mlango ukaliwa na mchwa, mwanamke akatia mlango mpya pale. Kwa hiyo ile nyumba yake
ya kwenu wote.
Mchango wake pale.
Jamani. Haya.
101.4 101.4
EastAfricaRadio, one time, one time.
EastAfricaRadio, Singida. Singida. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Wiki hii kwenye madini.com.
Live na G.
Sio kama sinyonywi.
Umesema you don't feel like unanyonywa.
Yaani siwezi nikajipimisha huruma ili sana hata msaidia hata kama nanyonywa maana hamna mtu.
Kwa hiyo maana yake unachoniambia wewe ni kwamba hauhisi unanyonywa sio kwa sababu haunyonywi, kwa sababu umezoea kunyonywa au unaweza kuhimili kunyonywa.
Ehe, hiyo ndio point kubwa sana.
Kwa sababu naweza kuhimili kunyonywa, nikatafuta namna ingine ya kuishi. Huu muziki wa Tanzania unamnyonya kila mtu, ndio maana nimekwambia.
Picha linaanza.
Kufikia 2040 AI inakadiriwa kuwa smarter mara bilioni 1 ya binadamu.
And I really don't know how to say this any other way. It even makes me emotional.
Why does it make you emotional?
Because humanity's stupidity.
Kaifuatilie interview yake YouTube, itakufanya uchili kwanza.
It is beyond an emergency. It's the biggest thing we need to do today. It's bigger than climate change. We up.
Jumamosi hii saa 9 alasiri kama kawaida hadi saa 10 jioni.
Madini.com.
EastAfricaRadio inakuletea msimu wa 4 wa shindano la Mama Lishe, na tuna furaha kumkaribisha mdhamini wa shindano la Mama Lishe 2023, Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Naitwa Mbezi Ahmed Mbezi, mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Chuo hichi kinapatikana Mwenge, karibu kabisa na TRA. Chuo chetu ni chuo bora kabisa chenye usajili wa NACTVET full accreditation. Chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali. Tunatoa kozi za business administration, tunatoa kozi za information and communication technology. Lakini pia chuo chetu kinatoa kozi fupi fupi za kuanzia wiki 2, wiki 3, mwezi mmoja na mwezi mmoja na nusu. Kozi hizi zote ziko chini ya NACTVET. Kilimanjaro Institute of Technology and Management mwaka huu 2023 tumeamua kuingia miguu miwili kabisa kwenye kudhamini kampeni ya Mama Lishe. Sisi kama Kilimanjaro Institute of Technology and Management, kampeni hii tunaiona ni kampeni nzuri zaidi. Kampeni hii inaibua vipaji vya wanawake na kina mama katika masuala mazima ya mapishi. Kilimanjaro Institute of Technology and Management ikishirikiana na EastAfricaRadio katika kampeni hii ya Mama Lishe, tunawaalika kina mama walikopo majumbani. Kushiriki ni bure. Kinachohitajika ni ujuzi. Njoo na ujuzi wako, kila kitu utakikuta huku. Hakika hutojutia, utafaidi kweli kweli, ikiwemo zawadi kubwa kabisa ya kiwanja ambayo utajenga makazi yako, utapata mtaji wako. Mama Lishe 2023, kijasiri zaidi.
Mama Lishe 2023, kijasiri zaidi.
Together tunawakilisha 99.6 EastAfricaRadio Dodoma. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
EastAfricaRadio inakuletea msimu wa 4 wa shindano la Mama Lishe, na tuna furaha kumkaribisha mdhamini mkuu wa shindano la Mama Lishe 2023, Mwendapole Company Limited.
Kwa majina naitwa Filipo Mushi, ni mkurugenzi wa Mwendapole Company Limited. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na uuzaji wa viwanja na mashamba, na pembeni yangu hapa anaitwa Jennifer Kwayu, ndio manager wa Mwendapole Company Limited. Tumeshiriki msimu wa pili kwa sababu ule msimu wa kwanza wa mwaka jana tulifanya vizuri na tukaona kwamba wakina mama walijitokeza kwa wingi na walikuwa na hamu sana ya viwanja. Kwa hiyo ndio maana na sisi tulipokaa kama ofisi tukaona kwamba mwaka huu nayo tufanye kitu kwa ajili ya mamalishe. Na msimu uliopita tulikuwa tunatoa viwanja kwa mshindi wa kwanza, lakini mwaka huu baada ya kuona ule mwitikio wa mwaka jana, mwaka huu tukaamua tutoe kwa mshindi wa kwanza na wa pili.
Sisi kama Mwendapole tumeamua kuenda kwa mamalishe wale wa hali ya chini zaidi ili kuweza kuwaongezea kipato au kuweza kuwaongezea thamani. Na thamani hii tumeiweka katika ardhi ambayo ndo tumechagua hapa Chalinze Pingo Shule. Kila mamalishe ambaye atakuwa mshindi wa kwanza na wa pili atapokea kiwanja chake cha square mita 500 mpaka 600. Na ukiangalia eneo hili ni lizuri, limezungukwa na viwanda na ni eneo ambalo unaweza ukapewa leo na ukajenga ukaishi.
Ya hapa thamani ya kiwanja, kila kiwanja tunauza kwa square mita shilingi 4,000. Kwa hiyo utaona kwamba kiwanja cha square mita 500 ni shilingi milioni 2. Kwa hiyo kama kuna cha milioni cha square mita 600 ni milioni 2,400,000. Hapa tunategemea tuwape mamalishe mshindi wa kwanza na wa pili kwa wilaya zote 5 za Dar es Salaam.
Mama Lishe 2023, kijasiri zaidi.
Together tunawakilisha.
Bwana, Weekend Breakfast, Samson Charles hapa.
Mariam Shabani na Gerard Nyang'ali.
Naam.
Tuko na mwanasheria Rafael Ngonde.
Tuko hapa.
Ngonde.
Yeah.
Yep. Jambo kubwa hapo tunaangalia sheria ya ndoa pamoja na mirathi. Simu ni nyingi sana, maswali ni mengi. Hello, hello. Habari, unaitwa nani? Hello. Okay. Hello. Haya, ana swali. Shauri yako, ukija kuoa usitusumbue kama una swali.
Sam, kuna mtu mmoja kutoka Singida analalamika.
Eh?
Anasema kwamba hii ni tofauti kidogo na mada ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, ila tunataka tu nigusie niseme kwa sababu ametuma meseji nyingi sana. Anasema Hashim toka Singida, jamani huku Singida ikicheza Yanga usiku lazima umeme ukatwe. Yaani ameongea kwa uchungu.
Okay, sasa Bwana Rafa, sasa watu wafanye nini?
Naam, naam.
Kabla ya wafanye nini Sam? Yani kabla ya watu wafanye nini, mimi nina swali hapo kwa mwanasheria.
Naam. Naam.
Tumezungumza kuhusu mali ambazo wanandoa wanazichuma kwa pamoja ndio zinaweza zikajumuisha kwenye mgawanyo wa mirathi.
Naam.
Sasa kwa mfano mimi nimeoa, alafu mwanamke ambaye nimemuoa nimemkuta tayari let's say ana mtoto mmoja au ana watoto wawili, na kwenye mgawanyo wa mali sasa pale
Ngoja wakati unaongea, yuko hewani msikilizaji. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Mustafa Hakimu, napiga simu kutokea Kigamboni, Dar es Salaam.
Uliza swali lako.
Sasa mwanasheria alikuwa anasema hivi, ikitokea kidogo nimeoa ndoa ambayo inatambulika kisheria, kwa maana mtambulika kiserikali, tukapata mali pia tukapata mtoto ama tukapata watoto. Sasa ikatokea tumetengana, sasa kutengana au kabla hatujatengana, kwenye zile mali ambazo tumepata, mimi nikawa nimemwandikisha mtu mwingine, kama ni baba kama ni mama, lakini tofauti na familia yangu, tofauti na mke pamoja na watoto. Sasa wakati tunatengana sasa, katika mgao mwanamke akadai mgao naye anahusika. Unaona? Sasa baada kama kesi imeenda, kama tuseme kitokea kesi imeenda mahakamani na mimi sijamwandikisha yeye. Unaona?
Swali, swali.
Unanipata?
Swali.
Sasa swali langu ni kwamba pale mahakama itaamua nini ikiwa mimi mali zangu nimemwandikisha mtu mwingine na tumepata watoto na nina ndoa ambayo inatambulika kisheria, lakini sasa wakati tuko mahakamani nikadai kwamba mimi naishi na watoto au huyu mtoto sio wa kwangu. Imetokea tumeenda tumepata vipimo vya vinasaba DNA, kweli nimejidhihirisha kwamba yule mtoto sio wa kwangu. Japo mahakama itaamua nini kuhusiana na hilo swala?
Asante. Umemsoma?
Sijamsoma vizuri.
Ni wewe kwaje kumsoma? Mtu.
sawa. Sasa nimalizie, nilikuwa nazungumza hapo kwamba kwenye mali ambazo tunachuma tukiwa kwenye ndoa, wakati huo tayari mwenzangu nimemkuta na watoto wawili.
Ndio.
Je, tukishachuma mali zile, watoto wake na wenyewe au watoto wangu ambao wamenikuta nao, je, wanaruhusiwa nao kuwa miongoni mwa wanufaika ambao hajazaa na mimi au sijazaa na yeye?
Hapa naweza nikasema kwa position ya nyuma ilikuwa kwamba hawawezi kuwa sehemu ya mgao kwa sababu kwa hiyo ambacho naweza nikakuuliza wale watoto majina wanatumia nani? Kama wanatumia baba mwingine basi hawawezi kunufaika na ile mali ambayo ni sehemu ambayo umeichuma na mama yao. Lakini kama
Kwa maana ya wale ambao mimi nimemkuta nao.
yes, si watakuwa na majina ya baba yao tayari.
Okay. Wana majina ya baba yao mwingine.
Bas, kwa hiyo wanabidi warisi upande ule ule, ila wale ambao utawapata watakuwa na majina yako kama inavyosema sheria ya mtoto ya mwaka 2009, manake tayari watakuwa wako subject na mgao ule mtakaopata wewe na mke wako kwa wakati huo.
Na okay.
Sawa,
Lakini sheria pia haizuii kama itatokea utasema na hawa naona niwape tu urisi, kwa sababu unaruhusiwa, mtu anaruhusiwa kumpa urisi mtu yoyote, sio ndugu tu. Hata sasa hivi unaweza kusema na mali zangu nitampa Joseph rafiki yangu, unaandika tu kwenye wosia.
kuna mtu hapa ametuma ujumbe anasema anaitwa Jovina Joji. Anauliza, je, kwa mfano akiwa ameachana na mume wake, labda wametengana, alafu kila mtu akaendelea na maisha yake mengine, anaruhusiwa katika zile mali kuishi na mwanaume mwingine?
Sasa Sasa inategemea. Wasa wamesema kuna wametengana, kuna kutengana na kuachana. Sheria inaruhusu separation, kuna vitu viwili, separation and divorce. Separation ni kwamba mke na mume wanapeana muda, ise tukae, ngoja nikakae kwetu nitulize kichwa changu, labda miezi miwili mitatu nikajisikilizie. Lakini talaka ni kwamba kila mmoja anaanza maisha yake upya. Kwa hiyo kama itatokea imetoka amri ya mahakama ya mwisho kwamba ndoa imeshavunjika, haiwezi kuponyeka, basi manake pale hakuna ndoa, ni kama vile kila mmoja bado hajai kuoa au kuolewa, anakuwa mtu mpya.
Na okay, kwa hiyo Anaweza akaanza maisha mapya.
anaweza akaanza maisha mapya.
Na akaweza akaishi katika, kwa mfano labda mlikuwa mna nyumba mbili, mkagawana nyumba mbili. Yaani mkagawana, wewe umeenda nyumba hiyo, mimi nimebaki na nyumba hii. Katika ile nyumba ambayo tumegawana ya mirathi, tunaweza nikaishi na mwanaume mwingine?
Inawezekana kabisa. Hata siku hiyo hiyo. Yaani talaka ikishatoka leo, kinachotoka baada ya talaka ni mgawanyo wa mali kwa kifungu namba 114, lakini pia matunzo ya watoto. Kwa hiyo ikishatoka na amri ya matunzo ya watoto, wanaenda kwa wapi? Kwa baba au kwa mama, wanaulizwa watoto. Kwa pale hata jioni tu mnaweza akaendelea akamchukua mshikaji wa
Mariam, nani? Umesikia Rafa? Nimemsikia huyo mwanaume atakayeachana na Mariam. Nimemsikia hapa kimoyomoyo anasema hivi, fanya hivyo ni kuua.
Huyu anasemaje? Naitwa Rashidi, nimejenga nyumba nzima, nimemaliza. Mlango ukaliwa na wadudu. Nafikiri anarejea katika ile story ambayo ulisema kwa mfano mtu amejenga alafu mlango ukaharibika.
Jibu ni lile lile.
Kasemaje? Alichokisema yeye sasa. Anasema tunakuwa sawa kama hivyo, nampa mlango wake aende, nibaki na nyumba yangu.
Sasa basi
Huyu anaitwa Rashidi.
Manake akisema atampa mlango wake aende, mchango wa mwanamke ni pamoja na mapenzi. Si alikuwa anapata mapenzi kwamba mke wangu, mke wangu.
Na hapo ndo sisi tunapokimbilia.
Yes.
Mimi nakufariji. Wewe uwezekani mimi sasa nakufariji, stress umetoka zako huko kazini na stress yako.
Basi ya kufanya. Umesikia? Oh, nani? Gerard. Hizi faraja tuachane nazo. Kama tunahisi huko mbele, kama tunahisi huko mbele tutakuja kupata shida. Na Mheshimiwa Hakimu, hizo faraja zenyewe hapa isije kupata mimi.
Lakini unajua ni vizuri
na kusema swala ananifulia mimi na washing machine humu ndani. Bwana Rafa, tumalize.
Naam.
Kimsingi watu waelewe nini masuala muhimu sana katika haya, wasije wakaangukia pua. Kwa wale ambao wanaishi pamoja na yani ili waelewe yale ambayo yanajiri, yapi hasa waelewe.
Ya, cha muhimu kabisa, watu wanavyokuwa wameishi wawili, wameamua kuishi kama mke na mume kwa mujibu wa sheria ya ndoa namba 5 mwaka 71, ni kujua masharti gani au vigezo gani vinanifanya mimi kuwa mke au vigezo gani vinanifanya mimi kuwa mume. Ukishavijua hivyo kwamba sheria imetamka vile vitu, na huo umejiridhisha na huyo mwenzako, yaani umefanya utafiti wa kutosha. Kama wanavyosema mtu ananunua ardhi lazima afanye utafiti wa kutosha juu ya ile ardhi. Kwa hata kwenye masuala ya ndoa vijana wengi tunakosea. Anakutana na mtu tu kampenda rangi, atuanze maisha, lakini hajui historia ya yule mtu. Kwa ndo hata haya yanayotokea tunayaona katika mazingira ya kawaida. Kumbe yule mtu tayari alikuwa na ndoa yake kwa amefunga bomani. Kumbe alikuwa na ndoa yake ya Kristo amefunga kanisani. Kwa hiyo unakuja unaona kama ni mpya, kumbe tayari.
Sasa kama amekuficha ufanyeje?
Ndio hivyo sasa, ndio maana nasema inatakiwa mtu afanye tafiti za kutosha.
Chunguza. Unajua kuna wale watu wanasema tunachunguzana kwanza.
Ndugu yangu, Kwa mfano ndoa ya Kikristo, sijajua kwingine, tangazo linabandikwa siku 21.
Naam.
Oya, kama kuna mtu apingamizi aseme. Mimi nadhani hii isibandikwe nani, isibandikwe billboard barabarani. Kama hizi za Mama Samia hizi. Ametenda hiki ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo mtu anaenda Mwenge pale, Mwenge anaweka, jamani nataka nimuoe Mariam Shabani. Kuna mtu anabisha. Kwa sababu
Na siku nikiwekewa bango mtanikoma.
Unajua mimi ninachofia tunaweza tukapata wajasiriamali wa kindoa.
Yeah.
Mtu anambia Mariam, wewe si mke wangu wewe. Sasa unamwona Rafa. Rafa juzi kavunja kikoba, alafu ana mafao kastaafu kutoka kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii. Sasa nenda pale. Ukienda mimi nitapotea. Alafu dili chukua mali. Mbona mziki ulipo? Kwa hiyo tutapata wajasiriamali wa ndoa. Sasa mimi nadhani hata wanasheria wenyewe mkirekebisha, yani hata wapewe kipaza sauti waende uwanja wa Taifa watangaze sisi ni wanandoa mnavyotuona.
Yeah.
Itangazwe.
Lakini pia hata hizi kwa ndoa za serikali naonaga uwaga kwenye ubao wa matangazo huwa zinakaa muda mrefu.
Labda
Huo ubao nani atafika Mariam?
Yes.
Issue ni kwamba utafute utaratibu kama ulivyo utaratibu wa kutangaziana ratiba za mgao wa umeme. Jamani, leo Tegeta tumekata. Kesho Simiyu jiandaeni.
Hizo vita hizo.
Yani issue ijulikane kwamba hawa ndio, kwa sababu unaweza ukapata mtu akakuficha, mbaba akakuficha na ndio ushakufa, umeshachukua mkopo benki.
Yes. Yeah.
Mubaba.
Ila mimi ninavyokujua ukichukua mkopo, ukiona tu limenuka unaambia benki hiyo adilini na huyu.
Labda hapo hapo Sam, kama ulivyosema, watu waweze kuchunguzana, lakini kama unavyosema katika mfumo huu wa Kikristo, na sheria ya ndoa pia inatamka kifungu namba 28, ndoa ya kwamba marriage must be public. Yani ndoa lazima ifanyike katika hadhara ya umma, sio chumbani mnafunga kule watu hawajui, yani mbele za watu wote.
Kweli kweli. Kweli.
Sasa shida imekuja hivi sasa hivi kama unavyosema, kwa Wakristo ni siku 21. Lakini watu wanachokifanya anafunga ndoa hapa Dar es Salaam, siku 21 hizo zinatoka, na akishahamishiwa Songea kule, maana yake anakutana na mwanamke mwingine, hata mwambia kwamba nilishafunga ndoa ya Kikristo.
Yes.
Kwa wanachokifanya wanaenda kufunga ndoa ya kiserikali bomani, kwamba ili apate zile stahiki za kusema kama anaweza asipangiwe kazi ya mbali au wakawa pamoja na yule mwanamke aweze kuishi naye. Kwa wanaenda bomani wanafunga ile ndoa ya kiserikali. Kwa unakuta mtu alishafunga ya Kikristo lakini anaenda kufunga tena ya kiserikali.
Na wanafanya hivyo wengi sana.
Wanafanya hivyo wengi sana katika muktadha wa leo hii.
Yeah.
Kwa hiyo ni vema watu wakachunguzana vya kutosha. Lakini pili, inapotokea mwenza mmoja anakuwa amefariki, sasa nini kifanyike? Watu wengi akishafariki pale mwenza wake hajui kwamba aanzie wapi. Lakini sheria ya usimamizi wa mirathi sura namba 352 imeelekeza nini kifanyike. Kwa cha kwanza kinachoangaliwa ni kwamba kifanyike kikao cha ukoo. Baada ya kikao cha ukoo tunaangalia, je, marehemu aliacha wosia au la? Hicho cha muhimu sana. Kwa utakuta hata katika mazingira tulikuwa tunajadili swala hili kwamba wosia ulikuwa hujaachwa. Kwa kama haujaachwa wosia utupe mwongozo, basi tukae kama kikao cha familia. Kikishakaa kikao cha familia, maana yake kinamteua mtu anaitwa administrator, msimamizi wa mirathi, ambaye atapewa fomu ya usimamizi wa mirathi namba 4 na mahakama ya mwanzo. Akishapata ile fomu sasa ndo ana wajibu wa kukusanya mali zote na kuweza kuzigawanya kwa mujibu wa wanufaika walioachwa na marehemu.
Na marehemu, okay.
Sasa wengine kama tutavyoona, mtu anatokea mazingira kama hayo, anapeleka tu labda maombi kwamba naomba mali hizi na hizi isiingie kwenye mgao. Lakini taratibu ya kisheria ni zipi? Lazima uwe na kitu kinaitwa locus kisheria, yani miguu ya kusimama. Kwa kama huna miguu ya kusimama, maana yake utakuwa kama ni mpita njia tu, unaenda kwa mtu kuomba sehemu ya urithi au mali. Ili uwe na locus, maana yake uwe halali kisheria, ndio unaruhusiwa kusimama.
Asante sana. Rafa, nakushukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Anarudisha tabasamu kwa washikaji mtaani, watoto shuleni, wafanyakazi kazini. Habagui, anawashibisha wote jinsi watakavyo. Ni msimu wa 4 wa Mama Lishe 2023 na tarehe 28 mwezi huu wa 9 tunaanza kukiwasha kwa mara nyingine tena. Mama Lishe wa Kinondoni, Ilala, Ubungo, Temeke na Kigamboni, kaeni tayari. Mama Lishe tupo tayari kwa ajili yenu. Zawadi za kumwaga ikiwemo viwanja, majiko, fridge. Tunaanzia wilaya gani? Endelea kusikiliza EastAfricaRadio, kutazama East Africa TV pamoja na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili kufahamu zaidi. Mama Lishe 2023, kijasiri zaidi.